Hello. So jana kuna illustration niliwaonyesha kwenye video yangu ambapo nataka nikukumbushe ya kwamba kama huku watch video yangu ya jana on illustrations ya jinsi venye malipo inalipwa hapa US for most people wenye wanakuja for the first time, ambapo jana nilitumia 14 hour pay rate. So there is something I missed to tell you yesterday. Nilisahau niwaambie ya kwamba in America legal working rates in one week ni 40 hours. This is a result of niliona pale kwenye comment section watu ambao hawako hapa US ambao ni Wakenya wenzangu wana fahamu ya kwamba we work per days. Hapa in America we don't work per days. So nataka mtu hiyo kitu, don't calculate anything. Saa zile unafanya calculation, niliona kuna comment yenye mtu alisema 7 days. So 7 days it doesn't work hapa. Hapa America a hour counts. That's why tunalipa na hourly rate. Take that. So for this case, jana nilitumia 8 hours. Ambapo nilirealize, okay, the 8 hours nilikuwa naongea is about the hospital and maybe home nursing setup. But not everybody atakuja kufanya kazi kwenye hospitali. So most people, ama majority of people, will opt waende kwa stores. So nikisema stores ni kama supermarket, nilikuwa nimeeleza pale kwenye most of some of my videos. So it's either supermarket, store or warehouse. Warehouses hapa hivi ni factories. So ukifanikiwa, host wako akikupea guidance uanze kufanya kazi, the most probable places penye utafanya kazi ni either kwa supermarket or warehouse. Why? It is because most of these places haihitaji skills, ni vitu tu vyenye unaona na kuitenda. So you can see and do. And it doesn't mean that sasa ukikuja kutoka Kenya and you are a professor, umekuja ku downgrade. No, these are starting points. Kumbuka whatever I'm going to demonstrate for you here, these are the initial stages ya maisha yako. Most importantly, saa zile bado uko kwenye host yako. Kama ulikuja US, now maybe as an immigrant or any other form of transitioning kuja hapa US, you are likely to be, not even likely, you will start this pathway. So let's go into this figure so that munielewe siku ya leo. Nimewambia in the comment section, nimeona watu they are confused. Some people, they think we make calculations in using 7 days. No. So here in America, hours count. So the legal working hours employer anakupea ni 40 working hours per week. So in a span of 7 days, you should work 40 hours. So in 4 weeks, you work 40 hours the first week. So na tuone kwa figures. So in a month, you should work for 40 hours per week times 4 weeks. Unanipata hivyo? So the first week, so nimewambia the working hours ni 40 hours per week. These are the legal. So I opted nitumie because most warehouses and stores, they work for 12-hour shift. They give out 12-hour shift. 8-hour shift near home nursing ama some hospitals. I don't have any knowledge kama most kama stores and nini wanatumia 8 hours, but majority of them wanatumia 12-hour shift. So I chose yesterday deliberately to use the 14 hours, $14 per hour figure. So this particular person amepata kazi kwenye warehouse, atalipwa 14 hours for 12 hours. 12 hours inaanza saa ngapi? Most of them inaanza saa 12 alafu unatoka saa 12. So saa 12 asubuhi unatoka saa 12 ya jioni, ama unaingia saa 12 ya jioni unatoka saa 12 ya asubuhi. That is a 12-hour shift. So ingia kazi, the first day unaingia on a Monday, you will make $168 US. That is the first day shift. So for Monday, so this is a cycle. Kumbuka pia it won't be a must that utakuwa unafanya kazi from Monday to Friday constantly. No, watatengeneza kitu kama cycle. So ukianza leo this week, uanza kazi on Monday, it means penye 40 hours itaishia. Hebu angalia, ukianza on a Monday, that is the first 12 hours, Tuesday, the second 12 hours, that is 24, Wednesday, the third 12-hour shift, it will make 36 hours. So umebaki na 4 hours. So most stores watakuambia you have 4 hours balance in your shift. So either ukuje kesho yako asubuhi ufanye only 4 hours alafu urudi nyumbani, or useme I want it to be carried away so that ukutanishe na the other 4 hours ya the following week. Meaning you will work 3 days to make 36 hours, carry forward your 4 days, 4 hours yenye imebakia ujaze 40 hours ya this week, carry over to the next week. Ukutanishe na ile 4 to make a day. So the following week you will work for how many days? 4 days. That is Monday, Tuesday, Wednesday, and then probably Thursday. But look at this. Ukianza kazi on Monday, siku yako inaisha Wednesday. So you take an off from Thursday mpaka cycle yako tena ianze, urudi on either Monday ama u take 2 days off, that is Thursday, Friday. Once a cycle ya the next week. So Thursday, Friday off, which is supposed to be unachukua 2 day offs. Thursday, Friday off, then Sunday utaanza cycle ya the following week. So you may work 4 days tena to make 40 hours. I hope umeelewa hapo hivyo. So you must work for 40 hours. Most employers hawezi kukupea ufanye 40 hours, 40 hours straight, because kuna mtu mwingine pia ataingilia hapo hivyo. And then challenges ya kuja kazini work for 4 hours tena kuna kitu inaitwa shift change. So somebody else must come to cover you in the fourth hour on Thursday. I hope I'm clear there. So it's better you come and start from asubuhi, the remaining 4 hours we carry forward and then start asubuhi a whole day. That would be easier. That's why in hospitals and home nursing, because we deal with human beings, they opt for 8 hours. So hakutakuwa na balance. So in 8-hour shift, unafanya 8 hours Monday to Monday, maybe Monday to Friday. That is 5 days, 8 times 4. 8 times 5 will make 40 hours. So hiyo ya 8 hours ni inaingiana, ya 12 hours inaleta shida because of the 4-hour deficit after the third day. So let's go real quick. So I made a figure that 40 hours utakuwa umeaccomplish each and every week. But kumbuka ya kwamba kuna siku ya kufunga payroll. So it won't be every first week and second week utapata 560 560. Utapata 560 the first week and then wataanza kufunga payroll. So maybe the first 2 weeks utapata based on matarehe. So kuna siku za kufunga payroll. So it's not a guarantee for you people upate 560 because paycheck itafungwa. And that is why I brought that disparity yesterday. Nilitumia ile kwa sababu nilijua payroll, kuna nafasi ya payroll kufungwa. So wakati payroll inafungwa, then you may not get exactly 560, you'll get some figures. So pesa zako zitafungiwa nje, but utapata na hapa. Na pia hapa hivi inategemea the last week itakuwa when, because pia watafunga payroll. But hakuna pesa yako itapotea. But what matters is what is the net pay utapata. But let's assume that every week umefanya 40 hours. 40 hours hapa, 40 hours hapa, 40 hours, 40 hours. So you'll get 560, 560, 560 less tax. So you'll get a total of $2,240, lakini hawajatoa tax. So pale kwa payslip yako ambayo hapa inaitwa paycheck, utapata 1,640 at the end of the month. Kumbuka ya kwamba this 600 ni tax nimeingiza pale ndani insurance yako. So most likely, and this is an assumption of one person, by the way. This is mtu moja, this is not two people. Mtu moja kwa familia is likely to get this amount na amechukua insurance. So most of the amount that will be taxed ita stand between 500 na 600.
Ukiweka insurance yako, so uta take home 1640. So this balance will allow you utafute nyumba, kwa sababu we ni single, ya kulipa rent ya 780. So hii ni single room, iko na living room, iko na bathroom moja. Yes, hapa in Texas unaweza pata nyumba na 780 or more. So lipa rent. So this is where now the point of contention is. Kuna mtu alisema sasa nimeogopa sikuji US. This format is equivalent to na ya Kenya pia. Ukiwa na salary yenye umepewa, it is almost the same. So what matters hapa hivi tu ni tunalipa na dollars. So lipa rent 780, nikaassume huyu mtu ata spend 200. This figure kama unachipigia kwako will come down, but most importantly, because huyu mtu anaenda 12 hour shift, atafunga chakula yake kama ni mtu wa kufunga, or ataenda kununua. So at the end of the month, tentatively atakuwa amespend $200 higher or more. So nimeweka tu hiyo ikue that amount. Electricity, this is the most expensive thing tena. Atakuwa na run nguo zake kwa washer machine, nini, stima, cooking, all those things around 150. It can be 100, it can be 100 to 150, lakini nimeweka on the higher side because kuna masiku zenye electricity bills it goes beyond this, especially for people wako na familia. And then he must have a phone. Hakuna venye utasurvive hapa hivi. So hapa hivi unalipa simu kila mwezi. Not simu but data bundles. Data bundles. Hii pia you can subscribe, ambapo hapa ndani if your apartment you are living in, you can subscribe. E50 inaweza cover wifi costs. Wifi. And then gas nimeweka 40, nimeassume huyu mtu amenunua gari. But in real scenarios, in new days venye umekuja hapa US, hautakuwa umenunua gari, so utakuwa unatumia Uber, and Uber is the most expensive thing hapa. So you can even spend around $20 per day kuitisha Uber. Lakini since I'm assuming bado mnaishi na host, all these scenarios na assume kwamba pengine bado mnaishi na host ama umetoka kwa host sasa umeanza kuishi kwako. So this tentative budget or program yenye ninaonyesha on how the ideal life situation is for somebody who is just came to the US for the first time will be spending. So phone lazima ulipe, so ni postpaid. Hapa hivi unalipa simu ndio uitumie, so hakuna maneno ya kusema oh, credit imeisha, no. So they'll deduct from your bank account $40, alafu simu yako inakuwa on throughout the month. So no topping up, no what, 40 inatosha. And then huyu mtu huenda atakuwa na gari. Akisha move, this figure too is ina represent mtu mwenye amemove kutoka kwake, atakuwa na 150 plus or minus ya car insurance. And then kama atakuwa na hiyo gari anaweza spend $40 kuweka mafuta gari. So it's more cheaper ukiwa na gari kuweka $40 for a whole month. This also depends on how you move, your mobility. Kama wewe ni mtu wa kuzunguka zunguka, this figure will go up. Kama kazi yako ni mbali na wherever you are living, this will go up. So this is not a fixed figure. So at the end of the month, bills ya huyu mtu itakuwa 1370. Utakuwa na balance ya 270 out of 1640, utakuwa na balance ya 270. This is where I want people who are in Kenya waelewe. I can call this saving, I can call this the balance of any amount huyu mtu anaweza kufanyia. It can be plus again or negative, but these are the actual figures. Jana tulifikia 280, mnakumbuka, na ilikuwa watu wawili. So all the same, mnaona, I knew when I was doing the calculations, I knew it's like I was calculating for somebody mwenye ameelewa lifestyle ya America, but now for you Kenyans, I had to go deeper and give you a breakdown. So this is the ideal lifestyle ya mtu mwenye anaishi maisha ya America, atakuwa na balance ya 270. Huyu ni mtu ameanza maisha hapa hivi.
That's why nilikuwa nawaambia huyu mtu inabidi ajitume. And that's why I wrote yesterday the big word CNA. Nikasema the starter point hapa America, ukiwa bado uko kwa host na umefanikiwa kupata this kind of job, this 1640 will help you. One, enda shule ufanye CNA, that is 700 to 750 hapa Texas. Utakuwa na balance ya maybe 1000 hapo uko kwa host. So you save, kwa sababu bado uko kwa host, save 1000 shillings per month, and maximum you can spend the best, you can spend the much time you can kwa host based on how you are relating with your host. Your host anaweza kuambia tuendelee kukaa, hakuna mtu amekufukuza. So a host may host even between 6 months, even beyond 1 year. Why? It depends kama wewe ni single au una watoto, it will be easier for you. So you'll save 1,000 shillings for the first month. The following month, kwa sababu umejilipia CNA, the following month definitely mshahara yako itaenda juu, kwa sababu baada ya kupata kazi ya CNA, your pay rate may be $17 US to $18 US per hour. So unaona utakuwa na more savings the following month, utakuwa na more balance. Tentatively utakuwa na take home haitakuwa 270 sasa, kwa sababu as a CNA you will shift to 8 hours, 8 hours, utaenda to 8 hour shift. Na the most greatest advantage I've been talking about is when you work for the first 8 hours, you can do what we call second shift. Second shift inamaanisha unamaliza 8 hours yako na uombe another 8 hours. So ukiomba 8 hours utakuwa umefanya 16 hours in a day. So unaona ukitimes times hizi vitu nilikuwa natumia, ukitumia 17 or 18 times 16 hours, of which ninaitanga hii kujituma. So unaweza kujituma twice or three times in a week, alafu rest. So utafanya 8 hours yako na uombe second shift maybe twice or three times a week, or maybe kama hutaki kufanya hivyo, fanya 8 hours yako, ikifika siku yako ya off, omba 8 hours because off ni 2 days. Omba 8 hours in siku yako ya rest na uomba another 8 hours the following day ya rest. Utakuwa umefanya 7 days, 8 hours times 7 days, hiyo itakuwa 48 hours. So unaona utakuwa na extra hours ya kufanya. I think nimekuwa correct kwa hesabu. 7 times 8 itakuwa, utakuwa na extra hours. So ni ile kitu nilikuwa nawaambia ni kujituma. Alafu kitu kingine, most employers wana avoid kitu inaitwa overtime. So unaona ukianza kufanya 8 hours on a Monday, by the time unafika Thursday, Friday, not Friday, yeah, Friday utakuwa na 40 hours. So ukiomba extra shift on Saturday utakuwa na 48 hours. Mnaona, utakuwa na 48 hours. So because uko na 48 hours, that 8 hours itakuwa ni 8 hour, the 8 hours itakuwa ni extra working hours, of which most employees wana avoid kukupea. So wana interrupt. So when it is an interrupted one, wanaweza kukuambia no, hautapata shift on Saturday, kuja Sunday. So hiyo Sunday yako tena itakuwa off yako na wamekata the continuity of the 40 hours. So ukipata continuous 40 plus 8 hours, another 8 hours plus another 8 hours, period ya the 8 hour, the 48 hour. So as long as imefita pita to 40 hours, employers wengi wana avoid hivyo. So wanafanya their own calculation too, kwa sababu wakipatia watu wengi extra hours, kwa sababu pay rate itakuwa half a time. Half a time inamaanisha kama wamekuwa wakilipa 14 per hour, for example, half a time inakuwa plus 7. So inamaanisha 14 plus 7. So these extra hours hapa, and that is the beauty of US. So watakuwa wanafanyia 21 per hour. Saa zile unafanya overtime. So wakikuita wakuambia kuja overtime, ama saa zile kuna shortage na wamekuita na unaona ulikuwa umejaza 40 hours, Kimbia haraka sana because hourly rates itakuwa tofauti. And then another thing, hapa hivi kuna weekend rates. So weekend rates pia ni tofauti, hawatakufanyia rates yako. So based on what they are paying you on a weekend, kama ulikuwa unalipwa $17 daily, that is daily rates kwa siku zako, utakuwa unafanya na different rates, maybe itakuwa 25, inaitwa weekend rates. Nafikiri leo nimekuwa clear. Iwapo uko na swali na iwapo wewe uko hapa Amerika na kuna kitu ambacho pengine sijaeleza vizuri ama nimekosea kwa kueleza kulingana na venye unaelewa, this is how best I so far I understand. Ni inbox pale to discuss because I like discussions. Inanipea content ya what next I will discuss. Just like yesterday's nilipost a video ambapo sikuonyesha the weeks hapa hivi, but I knew that it will end up again to such figures. So the demonstration is basically to show you people wenye mko nyumbani kwamba $270 is the net pay ya huyu mtu, unless ajitume apate more thousand is when atatumia kwa ujenzi pale nyumbani, is when atatumia kukutumia upate extra money pale nyumbani kama wewe ni relative wake. So saa zile hajaenda is working his regular shift, atapata 270 at the end of the day. Na this is where mnakosania. Hawezi kukutumia any other amount hapa hivi because anajua atakosa bili ya kulipia. Amas hapa hivi ni lazima ulipe bills. So mtu hawezi kusacrifice because huenda pengine unahitaji school fees ya mtoto yako. So eti akutumie $70 ndio abaki na 200. That is what normally happen. Hii hata haitoshi school fees yako. So akutumia 70 abaki na 200. And hapa hivi bado kuna expenses zingine ambazo hajamaliza hapa hivi. So sitaki mtu useme ni useless kwa hapa America. So kuna mtu niliona alilusa hapo akisema so umenishtua sasa siwezi kuja America or anything. No. America iko na advantages mingi sana. Remember niliwaambia it adds advantage when mnafanya calculations yako wewe na spouse yako. How? Mnaweza bakia kwa hii nyumba for years and years, hakuna mtu atawapiga anasema mbona mnafinyana kwa nyumba ndogo? Two of you na mtoto yenu moja mnaweza ishi katika hili jumba. So what will happen? Pesa ya bwana will be catering for the bills, everything here. Then ya bibi pia, remember, itabidi sasa aende 8, muende 8 hour shift. Hamtaenda 12 or mtu aenda usiku mwingine mchana. So the other amount, which is total of 1640 entirely, itakuwa savings zenu. So ya mzee ni kutumia kwa matumizi. Hii ni saving. That is only if kuna ushirikiano, of which it's a very rare occasion. Unapata bibi ameanza kutumana. This is a result of what I always solve in some other instance. So unapata most couples, they don't communicate. Mtu anasema ninatumia pesa zangu, alafu unapata one of the couple ndiye anaumia, analipa hizi vitu, at the end of the month anabaki na 270, na huyu bado amejijenga, the wife or any other, the other spouse. Mostly men wanaambia bibi lipa bills, alafu mwanaume anabaki na pesa mingi mingi. And then the most annoying thing, if someone is not paying any bills, anatumia pesa wapi? Huenda anatumana nyumbani and the other partner is not aware. And then at the end of the day, any emergency kitokea, unasema, see, we've been having your money, hauko unalipa bills or anything. That is where you get people getting annoyed hapa America, wanakuwa. And then the most dangerous thing, huyu mtu anaendelea kujengeka. I'm talking about the other couple. Hebu imagine amekaa for 12 months without kugusa bill yake. So it will be a total of 16,000 US dollars. That is a good money ukitumana Kenya. Mnaona? So that's why we teach. Sisi hapa hivi, mimi nilikuja hapa hivi, I had another life pale Kenya.
Ninajua umuhimu ya couples kushirikiana. Whenever I come on video kama hii, I just tell you guys things that do happen hapa hivi. So ukiona kwamba your other relative mwenye ako hapa US is not sending nothing or not doing or participating, hata hajajenga huko nyumbani, ujue kuna something inaendelea, kuna vitu ambao ni vingi ambao wanapitia. And then it should be mutual agreement. Hapa America maisha ya pesa na everything should be mutual. Ni very rahisi sana mtu aseme wacha nijishughulikie. It's very easy because after all I'm making money. Everybody is employed. Si kama Kenya, mwingine saa zingine ako employed na bwana anaenda kazi. So huyo ndio dictator, akifika anasema mzee amesema hii. But in America everybody can work. Everybody is working. So unaniambia nini? I have my money. You've got your money. And that is the most dangerous part of it. So mafundisho yangu nimewambia ni a real life experience. You've seen for yourself what is going on in a figurative, more elaborate, more than yesterday, because I realized when I posted kuna watu ambao wali make comments wakasema hivi na hivi na hivi, and that gave me a way of kuja kuelezea most of things. So endeleeni kunifuata, kuna mengi ambao nitawafundisha, na msiogope kuja America kwa sababu you can imagine if you are working and earning a better hour rate more than 25, kwa sababu nurses niliwaambia mfanyeni research wenu. Kama wewe ni nurse utakuwa unalipa ngapi? It varies in states. So kuna states, wacha niwaambie, kuna states yenye kama California wanalipa nurses more than $80 per hour. So fanya hesabu yako. Nao pia maisha iko juu pala. So kama wewe ni nurse unaelekea California unalipwa $80 plus per hour or 60 or 40. So it depends ni state gani unaenda. Nayo pia matumizi yako yanaenda juu kwa sababu ya pesa yenye unapata. So if you are a nurse, if you have a family, then expenditure inaenda juu. You need to have a good house. Ukiwa na more, the more children you have, the more rooms you need to have, the more you'll spend electricity, the more cars you'll have, because watoto wakifika umri wa 12 years and above wanahitajika kwamba wamenunuliwa gari ambao watakuwa naenda nayo shule, so that nyinyi parents pia kila mtu atakuwa na gari, watoto wakuwe na gari, wewe ukuwe na gari, bibi akuwe na gari, kila mtu akuwe na gari. Hiyo expenditure yote inakuja kwa parents wenye ambao ni adults. So that is what it is hapa hivi America. I'm very sure kuna maswali ambayo yanaendelea katika mawazo ya watu mengi. Hayo mawazo ama maswali ambayo unajiuliza niweke hapo kwenye comment section, na asante kwa kunifuata. Take care.